Wakati Gigy Money akiwa amepata BFF mpya mjini, yani hapa namzungumzia Masha Love, huku tunaona Amber Lulu roho yake ikiwa inamuuma kwelikweli kutokana na kutemwa, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Gigi ndiye mtu ambaye alikuwa anaishi mpaka kwenye nyumba ya Amber Lulu. Amba alikuwa amepanga chumba chake kimoja, wakati Gigi ni msanii hivi hivi, lakini alikuwa hana maisha, hana hela, alafu alikuwa ni video vixen, na kama unavyojua video vixen hailipi. So alikuwa anaishi katika chumba ambacho Amber Lulu alikuwa amepanga enzi hizo, alikuwa amemstiri sana. Na kama utakuwa ulikuwa uko kwenye Instagram kipindi hiko, nafikiri utakuwa na kumbukumbu nzuri katika lile tukio ambalo Gigy Money alianikiwa nguo yake ya ndani kwenye mtandao wa Instagram, ikionyesha ikiwa na uchafu sijui ni vitu gani vile. Amber Lulu alipogombana na Gigi aliweza kuja kuexpose hizo mambo. So mpaka hapo nafikiri utakuwa umeweza kupata picha kwamba hawa ni washikaji. Walikuwa washikaji, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, mpaka mtu kuweza kufahamu nguo ya ndani ya mwenzako inapokaa. That means kwamba nyinyi watu mko close sana. Sasa ikatokea mbilinge mbilinge, wawili hawa wakawa hawaelewani, wakahitilafiana. Gigi akaanza maisha yake, akaenda kupanga Uswazi, akaendelea na maisha yake. Alikuwa anaishi maisha ambayo yalikuwa ni ya kawaida sana, kiasi kwamba ukiambiwa kwamba Gigi anaishi hapo unaweza usiamini. Lakini mwisho wa picha ndo hivyo, maisha yakaja akamnyokea. At least sasa hivi naye pia maisha yake yanaenda vizuri. Sasa unaambiwa bwana, kitendo cha Amber Lulu kukataliwa na Gigi kwamba sio mshikaji wake wa karibu sana kimemuuma sana Amber Lulu, na hajui labda ni kwa nini Gigi amefanya vile. Na ukifuatilia kwenye historia yao utaona kwamba Amba anamkubali sana Gigi, hata katika baby shower ya Amba nafikiri mtakuwa mna kumbukumbu pia kwa lile tukio la Gigy Money kuitwa pale mbele na yeye akataka kwenda na Queen Darleen. Sasa Amba alikuwa ni mjamzito, kwa hivyo akachukua maiki kwa MC na kusema kwamba huyo mwingine sio BFF wangu, mimi BFF wangu ni Gigi tu. Kwa hiyo kama unataka kuja na BFF wako ni wewe, lakini mimi BFF wangu ni wewe Gigi. So ilimkata sana Queen Darleen kwa sababu ilikuwa ni kama aibu hivi, amedhalilishwa. Lakini mwisho wa picha watu wakaelewa kwamba ilikuwa ni mimba tu, ilikuwa ni baby shower, sherehe. Kwa hivyo Gigi akaenda pale mbele na maisha mengine yakaendelea. Sasa tukio hili lilifanyika ni kwa sababu Amba alikuwa anampenda sana Gigi. Yaani anamkubali kinoma noma. Unajua kuna watu ambao wanakuwaga na wivu, yani akiwa na rafiki hataki awe na rafiki mwingine. Ndio kilichotokea kwa Amba. Amba anapenda mtu akiwa rafiki yake basi asiwe na rafiki mwingine. Sasa Gigi kujihusianisha na Masha Love ndio kitu ambacho kimemkwaza sana Amber Lulu mpaka kuweza kuzungumza vitu ambavyo havieleweki kule kwa Mange Kimambi. Lakini pia ningekurudisha nyuma, Gigi ashawahi kusema kwamba yeye aliwahi kukaa yani mjini, sijui mnanielewa, anamaanisha kwamba alikuwa superstar enzi hizo, alafu mara ghafla nyota yake ikawa design kama inafifia hivi, yani hakuna mtu ambaye anamfuatilia, hata akitokea hamna mtu anayestuka kwamba jamani Gigi yule. So akaona hiki nini, hebu ngoja kwanza niende kwa wataalamu wakaniangalizie kwanza, waniambie nimepigwa na kitu gani kizito tena, mbona nakuwa kama nina gundu hivi. So alipoenda kule akaambiwa moja kati ya rafiki zako karibu sana anakuroga ili wewe usifanikiwe, ili usizidi kuwa star, ili usizidi kumpita. So Gigi toka hapo anakuambia aliwakataa marafiki zake, hasa huyo aliweza kumfanyia hivyo. Gigi mara nyingi amekuwa akitoa hii story, lakini hajawahi kuzungumza kwamba huyo msanii ambaye pia ni rafiki yake ni nani hasa ambaye aliweza kufanya hilo tukio. Lakini sasa watu wengi wakawa wamejaribu kubashiri kwamba huenda ikawa ni fulani ambaye ndo BFF wake wa siku nyingi, alafu wa karibu, alafu wameishi pamoja. Unajua akurogaye hatoki mbali, kwa sababu akitoka mbali atashindwa kupata details zako na kwenda kukuroga. Kwa hiyo lazima awe karibu na wewe, akujue, akusome, akuingie vizuri kabisa. So watu wakawa wanajaribu kuconnect hizi doti na kumhisi mtu fulani ambaye hata mimi pia sitaki kuweza kumtaja. We mwenyewe tu kiconnect doti hapo ulipo unaweza ukajua. Lakini Gigi sasa hivi ana urafiki wa karibu sana na Masha Love, na pia ameweza kutoa sababu kwa nini amekuwa na urafiki na Masha Love tofauti na Amber Lulu kama ambavyo ilikuwa tangu zamani, kama ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea. Anasema kwamba Masha Love ni mtu mzuri sana, mtu mwenye roho yake nzuri kweli kweli, tofauti na vile ambavyo mnamuona anajichetua kwenye mitandao. Lakini upande wa pili Masha ni bonge moja la mtu mwenye roho yake. Anakwambia Masha mimi ananikopesha mpaka hela ya kununua mafuta.
So Gigy kwake BFF ni yule mtu ambaye anashare naye matatizo, anatatua pamoja, wanaishi maisha mazuri, yani wana amani kwa ufupi, hawana mambo ya kugombana gombana hovyo, kitu ambacho alikuwa hakipati kwa Amber Lulu. Sasa Lulu bwana ameona wivu sana kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu Masha Love amekuja ku take over place yake na yeye ni kitu ambacho alikuwa hakitaki na nini, na hiki ndo kisa kikubwa cha Amber Lulu na Gigy Money kutokuelewana, yani hiki ndo kisa chenyewe. Yeah, kama ulikuwa unajiuliza kwa nini wawili hawa hawapatani tena na nini, hiki ndo kisa. Lakini Gigy ndio mtu ambaye amemfanikisha Amber Lulu kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpa tobo la kutobolea. Maana bila Gigy sidhani kama Amber Lulu tungeweza kumfahamu mapema, kwa sababu alikuwa hafanyi mziki, hafanyi chochote. Kwa hivyo Gigy alipokuwa anakaa na Amber Lulu akampeleka katika hizo mishe zake za video vixen, akaanza kufanya video vixen, mwisho wa picha Amber Lulu naye pia akaanza kuwa na page kubwa ya Instagram, akawa modo. Mwisho wa siku akaingia katika swala la music ambalo ndio linamweka mjini mpaka leo hii, japokuwa sijajua pia Amber Lulu anafanya biashara gani nyingine, maana mziki bwana anaofanya Amber mimi sijui kama unamlipa, kwa sababu ngoma anaachia mwaka mpaka mwaka. Sasa mziki kama biashara, na biashara ni kama biashara nyingine tu, ambapo unatakiwa uwe na bidhaa mara kwa mara. Sasa kama huna bidhaa za mara kwa mara, mimi sijui kama unaweza ukaingiza faida kwa wakati ama unaweza ukatumia hiyo kazi yako kwa ajili ya kuendesha maisha yako. So Amber Lulu bwana sasa hivi maisha yake ndio hivyo ya kuungaunga, lakini pia nina sababu ya kuweza kuzungumza kitu kama hiki kikubwa ni kwamba juzi kati ziliweza kutumwa video zake za utupu kwenye page ya Mange Kimambi. Na kama mnavyojua Mange, yeye anafanya tu kwa ajili yake apate pesa na hivyo basi. Sasa mtu ameposti video zake za utupu japokuwa ni za zamani, watu walishaziona sawa, lakini anakuja tena kukuomba interview na wewe unakubali tena, yani kirahisi kabisa. Yani inaonyesha ni kwa namna gani uchumi wa Amber Lulu ulivyoyumba na kushuka kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba anashindwa hata kujizuia basi, amuoneshe kwamba yeye mwenyewe pia ni binadamu, ana roho, ana moyo na aliumia. Lakini alipopatiwa tu vijisenti kadhaa na Mange Kimambi, basi akaenda kufanya interview katika hiyo application ya Mange Kimambi. So hii kitu imemshusha sana, na umo pia tunaona ndo sasa ameenda kuyakoroga kabisa. Na Gigy kama mnavyomjua domo lake, yeye kukaa kimya hawezi. Alipoona amezungumziwa naye akaja kwenye Insta Live akachamba vizuri tu, na maisha mengine sasa hivi yanaendelea. Sasa hapo ndipo pia aka clear the air kwamba Amber mimi sio mshikaji wangu wa karibu, ila Masha ni mshikaji wangu wa karibu kwa sababu ananiazima hela na mimi pia namsaidiaga sana kwa sababu Masha hana hela. Yani mimi ndio nampaga vihela hela 200 200 hizi. Lakini pia nikitaka kutoka mtoto wangu yuko hapa namuita Masha anakuja anakaa naye. Kiroho safi yani. Kwa hivyo huo ndio ushikaji ambao Gigy pengine anautaka. Sasa kutoka kwa Amber Lulu huwezi kupata kwa sababu yeye mwenyewe ukiangalia na mtoto na maisha yake na nini. Sijajua Masha kwa nini anaweza kufanya hivyo vitu wakati yeye mwenyewe pia ana maisha yake. Sijajua. Pengine ndio uchawa huo, in direct way. Mimi sijui bana. Sina la ziada. Endelea kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment, na tukutane tena next time. Bye bye.